Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kueleza masikitiko yetu makubwa sana, hususan katika kipindi tulicho nacho, zama tulizo nazo, kulingamana na hili jambo la uliwati ambalo kila mmoja alijua dhuluma jinsi ambazo zimepamba moto kwa watoto wadogo wasiokuwa na hatia, leo mpaka kwa walemavu maskini. Ni jambo la kusikitisha sana linalomuudhi Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin. Je, suluhisho ni nini? Kama mtu aweza kumfunga mtu kwa sababu adhulma mambo yake, kwa nini kusitukuliwa hatua ya dhulma hizi ambazo wanadhulumiwa watoto wadogo mpaka walemavu? Wallahi, tukirudi katika Qur'ani yetu tukufu kuangalia adhabu walioshushiwa watu kama hawa, mbwa kupatikana ikemi hata kuiomba serikali yetu tukufu itukue hatua zifaazo kupitia kwa watu hao, ili mujtamai wetu upate kuwa na salama kwa hifadhi ya watoto wetu. Wallahi, vitendo vilivyofikia hadi hii, hawa watu ndugu zanguni katika Uislamu ni sawa na huu bwana. Hawa watu ni sawa na huyu, wamefanana na huyu kwa vitendo. Tunaweza kusema vitendo viovu vya kufanana na huyu hapa, ambao ndiye muheshimiwa wa mambo maovu. Ndugu zanguni, litafutwe suluhisho kabla hakujashuka gharaka ya Mwenyezi Mungu ikampata ahusikae na asiyehusika. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.